Kwa swala hili la mahala pa udhu ambalo Sheikh Suleiman hapa amesema ngumu kuwatengenezea hiyo sehemu hapa ni ngumu, lakini akatufungulia milango akasema mimi sio wa mwisho, lakini mimi nataka niwaambie kwanza hilo jambo pia la kuchukua udhu mahala pengine na kuja hapa kuswali lina kheri yake. Nyinyi mmesoma, kila mtu anapotia udhu, unapotia udhu wako kuelekea ila baitin min buyutillah, ila almasjid, ukiwa na udhu wako kamili, kila hatua moja unaandikiwa thawabu, kila hatua moja unaandikiwa thawabu. Lau mahala pa udhu pangekuwa hapa, maana yake utatembea hatua tatu umeingia musalla. Lakini kama utatembea hatua 50 utakuwa na thawabu kiasi gani? Bila shaka ni nyingi zaidi. Kwa hiyo tuendelee sasa hivi kuchuma hizo thawabu, sawa sawa, tuendelee kuchuma hizo thawabu kwa kuchukua udhu mahala pengine pambali kidogo. Zile khutuwat, hatua tunazopiga kuingia hapa, kila hatua moja unalipwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni jambo jema sana, lakini nisisitize maelekezo ya serikali, isije tena hapa tukageuza ile mihadhara yetu ile mihadhara yetu ile tunaijua, au kuna wale watu wa tablighi wale, si unajua watu wa tablighi wanakuja misikitini wanalala siku tatu nne, toka huko Pakistan, sijui India, wapi Bangladesh, wapi, jamaa wale matablighi wale tunawafahamu, na wengine wa Afrika wenzetu wanakuja hapa, inabidi tena wapike humo kwa sababu wanaishi hapo. Anadhani kwa hilo hapa hapana. Tablighi waende huko kwa kidebe, ana misikiti mingi, misikiti tunayo mingi, lakini hapa yale maelekezo ya serikali tuyafuate, sio mahala pa kuleta mijadala. Sije tena sijui maulidi zetu hapa. Kidebe anasema mwaka huu mfungo sita twendeni kule Magufuli Terminal, tukasome maulidi hapa. Nadhani hii imekuja kwa sababu maalum ya ufunguzi, haitajirudia tena, si ndio mkuu? Hii imekuja kwa sababu maalum, msione raha hizi na nini hapa. Bwana maulidi tupeleke pale sasa, sijui kitu gani tupeleke pale. Eneo hili ni eneo la umma. Serikali imetuheshimu, imetupa eneo kwa ajili ya kufanya ibada, na sisi tunatakiwa tuheshimu na tufate hizo taratibu ambazo tulizowekewa na serikali. Serikali yetu ni serikali sikivu sana, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.